Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Bwana fadhali ndugu yangu.
Sasa kuna nini?
Samani kwanza. Samani sana mgosi. Bwana mimi nimekwama. Ninavyokuambia hapa.
Au umekwama unaumwa? Sasa siueleze sasa maelezo, maana unagonga tu madirisha ya watu saizi. Unaumwa?
Si umwi bwana.
Haki.
Mgosi, kuna mtu kanasa bwana. Kuna mshikaji amenasa, mtoto mmoja amenasa bwana.
Una mitego ya panya huko geto kwako.
Eh?
Hani nani huyo amenasa?
Bwana kuna mtoto mmoja mimi nilimuokota jioni hii hapa. Sasa kwa amesema tukubaliane leo aje.
Yaani Kipaa ni mpuuzi wa mwisho, sijawahi kuona mtu mpuuzi. Yaani wewe unaamsha mimi kwenye dirisha kisa wanawake, ni mjinga.
Ah, usipige kelele. Mbona bwata? Mbona bwata mgosi? Vitu vya kubwata hivi.
Sasa nisibwata si huko kwangu.
Ndio unabwata hivyo rafiki yangu. Wewe nisikilize. Mimi simu yangu nimekopa. Umeelewa? Na wananidai. Sasa nisaidie tu simu yako tu nipige tu nimpige tu mtoto kama anakuja nijue kabisa asiendelee kuningatisha na mbu bwana.
Yaani wewe ni mtu mjinga kabisa, mpuuzi. Yaani ungongie mimi saa hizi usiku kisa na kukopa ukope.
Wewe unajua bwana hii hapa ndugu yangu.
Ha, sema hiyo namba bana, acha maneno yako.
Wala usipate. Hii sio niseme bwana, si hii hapa mgosi.
Sema weka hapo namba.
Mbona mgosi unatafutaga sababu?
Sema usiku. Sio sababu bwana, unaniamsha usiku usiku kisa wanawake.
Hii hapo.
0.
Wewe hujui mambo ya wanaume yanavyokuwa ndugu yangu, unakuwa kama hujui wanaume wakishikwa wanakuwaje bwana.
Tatizo watu wafupi, wewe nikatumani. 06.
Hamna, mtoto kaniumbisha sana.
Shika. Ha?
Vipi?
Wewe unamjua ni nani?
Ah, si Muli?
Wewe una mahusiano na Muli?
Wewe unamjua huyu?
Unajua ni mpuuzi wewe. Wewe unamjua Bihaja vizuri lakini wewe. Yaani umeshakuja huu mtaani, yaani unaanza vurugu tayari ushaanza vurugu zako.
Ah, mgosi.
Bihaja akikushika na hii simu sipigi. Bihaja akikushika na wale watoto ni fine.
Nisikilize mgosi. Mimi simjui huyo Bihaja wala huyu. Mimi mtoto nimemnasa tu bwana, eh?
Halumbu unajitafutia matatizo lakini. Eh?
Sasa hapa ndugu yangu mimi nikose mtu wa kusinzia naye usiku baba, usiku mrefu.
Yaani umekosa kusinzia ni huu Muli. Ile familia unaijua vizuri lakini.
Kwani kitu gani? Kwani shilingi ngapi?
Ah, shilingi ngapi si upige na simu yako? Mimi sipigi upumbavu.
Bwana mgosi acha masiala bwana, msalimie mgosi bwana, mgosi bwana, bwana hebu mgosi bwana, hebu nipigie bwana, mgosi bwana, ah mgosi bwana acha mambo ya kijinga.
Hakuna masiala wala siwezi. Acha upumbavu wako bwana. Huu niamsha usiku mama nane ati nimpigia afu ni mtu mwenyewe ni Muli.
Afu unajua mgosi mtoto wa kiume unajua.
Ah, sitaki.
Mgosi.
Acha upuuzi bana. Ndio maana ukui kwa matatizo. Hebu angalia kama ndizi kisukari bwana.
Mgosi mimi mwanaume mwenzako unajua.
Ah, kwa mimi nimetoka na dela hapa.
Kumbe mwanangu wewe mjinga eh?
Ndio tena unyamaze, shenzi.
Wewe mgosi.
Wewe mjinga nini?
Yaani kuna watu mtu anaweza kukata kukuchinjia baharini hivi hivi yani. Ah! Mgosi.
Nyamaza.
Wewe kweli mpuuzi yani. Da. Mimi sasa nitapata wapi vocha mimi huyu mtoto huyu? Da. Mimi natoka.
Haya. Hivi wewe. Maanake nilikuwa ninakuchola tutangia saa hizo. Ni uangalie upepo wako unaongeaje. Haya. Kutaka kutuachia sisi milango yetu wazi. Kisa nini? Naongea na wewe. Hivyo unatutaka nini sisi kutulaza milango wazi? Kama una mambo yako si ungesema, nafikiri tungekukatalia kwa sababu tunakujua wewe ushashindikana.
Biaja mimi
Naongea na wewe. Unajua muuli wewe unanitafuta sana. Na kuvumilia mwisho wa siku mimi nitashindwa. Unavyotuachia sisi milango wazi ikiwa sisi tumelala. Haya watu wanatoka huko wanakuja wanatuibia. Tutamlaumu nani?
sawa Biaja, mimi narudi ndani kulala.
Mimi sijakuwa yaani wewe hata ukienda huko huko wala unishughulishi chochote. Kama unaenda wewe nenda kwa watu wako, si tufunge milango yetu tupate kupumzika. Maanake sasa hivi najipigiza kelele usiku wote kwa watu ili wanione mimi punguani wa akili kwa sababu ya kwako wewe mwenyewe.
Haina shida.
Wewe nenda huko unakoenda, ukiamua uende urudi ndani, yani ni wewe tu, lakini siku nyingine kama nyumbani hapa upawezi, Muli fanya kuondoka, usitulaze wenzio na milango wazi. Yaani tulale leo juu, yani tukiingia tu vitanda tufikirie Muli huyu atatoka sasa hivi au atatoka baadaye. Sisi hatutaki mambo hayo. Wenzako wote wastaarabu, angalia ndani wametulia wamelala. Wewe peke yako. Wewe. Hey, yani mtu wewe natamani nikukungute, nikuli. Fungua lango. Fungua. Nitakupiga wewe Muli. Punguani wa akili wewe. Unavyonifungia ili wewe. Kama unajua kufunga milango kwa nini hujafunga tangia sasa hivi? Wewe unajifanya chizi wewe. Mimi mwenzio chizi zaidi ya kwako wewe. Tena Mirembe nimetokea zamani. Yaani wewe, mimi mwenzio chizi kama wewe. Na kadi yangu ninayo nimetokea nao Mirembe. Wewe jitie vivyo uchizi wako, sio kuwa na maana wewe.
Wewe mbona unaekaeka sana wewe? Ah.
Shikamoo dada.
Marahaba. Mara hii chai tayari?
Ndiyo dada.
Hongera sana.
Asante sana dada.
Nikupongeze kwa kazi nzuri.
Nashukuru dada.
Basi sawa, mimi naenda kazini. Ila nikuombe kitu. Naomba uwe mvumilivu.
Sawa dada, lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Mbona bibi anaonekana kama kunichukia sana?
Labda nikwambie kitu. Huyu ndivyo alivyo. Yaani hiyo ni kasumba yake. Wanasema ni tabia yake kabisa. Kwa naomba tu yani kipindi hichi ambacho kigumu univumilie.
Yaani Bihaja. Basi kwa nini umetufungia wenzako mlango kwa nje? Utafikiria sisi sasa ni wafungwa, tuko gerezani, unaogopa tutatoroka.
Kwanza naomba Tatu mnisamehe. Nisameheni sana.
Shikamoo.
Marahaba.
Za asubuhi.
Salama. Yaani Tatu mimi naomba unisamehe.
Sasa
Yaani kisa cha kufunga mlango mimi nilikuwa nina sababu.
kwa mfano nyumba inawaka moto usiku. Sisi tungeteketea tukabakia majivu.
Shikamoo.
Marahaba. Yaani mimi nimeshasema Tatu, mimi nimekuomba msamaha na kukisa salama.
Za asubuhi mama.
Kisa cha kufunga mlango huo mimi nilikuwa nina sababu zangu. Humu ndani kuna mtu nataka aondoke nyumbani pangu hapa. Nimeshachoka. Yaani nimechoka. Yaani kichwa chote kinaniuma kwa ajili ya kwake yeye. Hivi kwa nini ananifanyia sababu hizo zisizokuwa na maana?
Huyo ni Muli huyo. Yaani bila hata kupepesa macho, huyo ni Muli. Kwa sababu Muli jamani ana matukio. Mpaka nahisi kuna vitu shetani anaiga kutoka kwa Muli. Muli ana mambo.
Ni Muli. Ni Muli, si ndio?
Yaani vumilia kwa ajili yangu. Ataondoka tu, muda wake utafika ataondoka.
Lakini kweli huenda labda ni utu uzima, ila ananifanya sasa nakuwa naanza hata kumuogopa. Yaani nitakuwa siko huru naye kabisa.
Yaani Zizi mdogo wangu, naomba tu nikuombe. Jaribu tu kumvumilia. Kwa sababu hata mimi mwenyewe kiukweli sio kama napenda. Lakini si unajua tena. Naomba unisaidie mimi kwa ajili ya watoto.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Usijali kabisa.
Haya basi, acha niwahi.
Aya dada, kazi njema.
Haya.
Lakini chai ilikuwa tayari.
Ah, nitachelewa.
Sawa.
Baadaye.
Aya, kazi njema dada.
Hivi wewe Tatu wewe. Kwa hiyo umeona humu ndani hakuna mtu mwingine wa kumtaja ila ni ukamtaja Muli, si ndio maana yake? Wewe Tatu, una nini wewe? Na
Tena wewe koma. Tena ushike adabu yako. Tena usiniingie ingie Muli wewe. Usione kwa mimi nakunyamazia, ukaona kama ninakuogopa sana ndani hapa. Sasa mimi ninachoongea, fungasha mizigo yako, ufanye safari uondoke. Yaani Muli nimekuchoka. Yaani Muli nimekuchoka, sikutaki hata kukuona pangu hapa. Muli fungasha nguo zako ondoka. Sikutaki pangu hapa, sikutaki. Nimeshakuchoka.
Endelea kuimba hizo ngonjera zako, maana unajifanya wewe ni bingwa mzuri sana wa mashairi. Ongea sasa.
Fungasha vitu vyako uondoke Muli. Mimi sikutaki jamani, mimi nimeshachoka Tatu, mimi nimechoka.
Bihaja, basi basi, msamee jamani. Na wewe usiombe samani.
Ona Bihaja.
Tena wewe koma. Tena ushike adabu yako. Ondoka nyumbani kwangu Muli.
Bihaja basi, wewe Muli nenda ndani, mimi nitaongea naye. Nenda sasa.
Yaani mimi Tatu, tabia za Muli mimi zimenishinda. Yaani hata kama ni wewe usingeweza kuvumilia mambo haya. Mimi simtaki, mimi aondoke zake hapa, mimi sitaki. Mimi sitaki Tatu, mimi nimeshachoka. Mimi nimechoka Tatu mimi.
Basi mama, basi basi, mimi najua ndio anakukwaza, lakini msamee, ni mapungufu tu.
Halo. Mimi naondoka. Naenda kuchukua mzigo. Alafu hizi mboga ushiki kila dakika unashika tu mboga.
Ah, ndio nilikuwa napanga panga hapa bro, naweka vizuri.
Panga vizuri.
Sawa, usijali, nitazoea.
Alafu mimi nakuacha hapo unaita upumbavu upumbavu. Alafu nimeshaanza umeona unacheka cheka na watoto hapa.
Ah, sio kweli bro.
Nitakufukuza urudi kijijini.
Nisamani, samani.
Nitakufukuza.
Nisamee.
Alafu watu hawalipi madeni. Nimekwambia yule mama akija alipe deni.
Amesema ataleta sasa hivi ile deni.
Wewe leta utani. Nimekutoa kijijini kwa shida, umepanda lori la nyanya. Nimekusafirisha hapa.
Bro, nisamee, nisamee. Analeta sasa hivi, sasa hivi kasema anakuja.
Sasa mimi narudi.
Sawa.
Hakikisha hizi mboga usishike shike kila dakika.
Haina shida. Ndio nazipanga panga tu vizuri hapa.
Alafu ukae. Uwe na kauli nzuri kwa wateja.
Ah, sawa.
Baadaye.
Ah.
Yaani nawaambia hivi, yule Tatu kuna kitu ananitafuta. Yaani kuna kitu ananitafuta kabisa, sio bure. Yaani haiwezekani anakuwa na ile jeuri kiasi kile. Alafu sasa cha ajabu zaidi nakwambia Bi Haja ndo anayempa ile jeuri. Ila hichi anachokitafuta siku yake ni hii moja. Nawaambiaje, tutauwasha moto vibaya mno.
Muli. Yaani mimi nikushauri tu ndugu yangu. Haina haja ya wewe kupaniki. Eh? Cha msingi tu hapo tujue namna gani tutalimaliza tatizo basi. Hayo mambo mengine yote ya kazi gani?
Ipo hivi. Kwenye swala la kuondoka, sawa, haina shida, nitaondoka. Kwa sababu mimi siwezi kukaa hapa kipindi chote au siwezi kuishi hapa milele daima. Sijui unanielewa? Lakini sio kitu kidogo mtu unakurupuka, unaanza kufokana, unafokana, unafokana. Kitu gani? Yaani mwanzo mimi katika maisha yangu sipendi kufokewa kabisa. Yaani sipendi kabisa kufokewa. Unafoka.
Hivi Muli, ni kweli jana usiku ulitaka kutoroka?
Kwa hiyo kama nilitaka kutoroka wewe vinahusiana nini? Au wewe yanakuhusu nini mambo yangu mimi?
Muli. Kiukweli kama kukosea wewe umekosea ndugu yangu. Tena umekosea kabisa. Kinachotakiwa hapo wewe ni kutafuta namna gani umalize tatizo, sio kuongeza matatizo. Nadhani umenielewa.
We kibibi, sasa unaenda wapi?
Nenda zangu gengeni mimi.
Mwacha aende.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite,
Mama Mwele.
Vipi mgosi?
Haya za siku.
Nzuri.
Kajua kanachoma haka. Haya, mbona ulikuwa uonekani Mama Mwele? Wewe ni kipenzi cha watu. Yaani kila nikipita pita huku mtaani gengeni huji. Nikasema huyu mama amepata matatizo gani?
Mgosi, nilitoka kidogo, nilikuwa nauguliwa mwanangu. Alikuwa anaumwa mgosi. Hata ungelisikia jambo baya huko mtaani lingekuwa ni la kweli mgosi. Nimeuguliwa na mwanangu huyu mdogo.
Ha.
We acha tu.
Aise, pole. Mimi sina habari.
Asante.
Pole sana.
Hivi natokea hapo gengeni kwako nimemkuta kijana wako hapo. Wewe ulikuwa haupo. Ndio tunakutana hapa. Mgosi, mimi nilikuwa na shida.
Ha, shida gani tena Mama Mwele? Mimi si ndio mzee wa kutatua hivi vitu vidogo vidogo.
Mgosi bwana. Yaani hiyo shida kwako wewe ni ndogo sana, lakini kwangu mimi ni kubwa sana.
Ha, shida gani tena? Mbona nishitua kalo kangu kanaenda mbio, maana huonekani alafu tena una shida tena. Ni shida gani?
Nilikuwa nahitaji mfanyakazi wa kukaa na mtoto wangu maana anaumwa.
Sasa Mama Mwele, si pale kwa Bihaja pana watu kibao pale amewajaza pale tena wapya kabisa.
Kwa Biaja tena mgosi. Mimi na Biaja hatuongei, tuligombana kwa sababu kaniletea msichana wa kazi wa kwanza. Akashindwa kazi akaondoka. Akaleta tena wa pili. Akanifanyia fujo pale nyumbani akaondoka. Sasa tena unaniagizia huko huko, ndio maana nimekutafuta wewe unitafutie wewe.
Sasa Mama Mwele, sikiza hapo hapo. Yaani mimi shughuli naimaliza hii. Mimi kitu kimoja Nakwambia mimi na uwezo wa kupata mfanyakazi.
Sawa.
Lakini hizi senti zipo. Sio swala la kucheka ile.
Mgosi bwana, na hivyo vitu vidogo kwangu.
Mimi na jicho la kuangalia hawa wafanyakazi. Unajua pale kwangu wanashinda sana. Kwa unajua nani ana shida na kazi, nani hana shida ya kazi, nani amekuja kufanya mambo yake ya ajabu ajabu, nani ana shida halisi kabisa. Sikiza sasa nikwambie. Mimi nitakupatia mfanyakazi.
Sawa sawa.
Wewe umeamka saa ngapi?
Nimeamka mapema tu.
Na kwa nini hukuja kuniamsha chumbani kwangu? Hivi nani atafanya usafi chumbani kwangu? Ni mimi?
Hapana, nilisubiri uamke ili nije kufanya usafi.
Yaani wewe humu ndani unajipangia vile unavyotaka mwenyewe, si ndio? Yaani humu ndani wewe ndio umekuwa bosi. Sasa nakwambiaje? Naona kazi zimekushinda. Nitakupiga red card uondoke.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri,